Za mafuriko nchini zimeendelea kushuhudiwa maeneo kadhaa, huku sasa serikali ikisema kwa idadi ya watu waliofariki kutokana na athari za mvua nchini imefikia watu 237. Waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anasema kuwa hali imezidi kuwa mbaya mwaka huu, haswa maeneo ya Nyanza na Bonde la Ufa baada ya mito mingi kuvunja kingo zake. Elphas Lagat ana kina cha taarifa hii.
Kwa kipindi cha miezi miwili, mkasa baada ya mwingine kufuatia mvua nyingi katika takriban kaunti 29. Matokeo yake idadi ya waliofariki kufikia watu 237, takwimu rasmi za serikali.
Flooding situation in the country continues to worsen as the rains continue. As our experts have projected, these rains will go into June.
Hii ni manyumba.
Taswira unayokumbana nayo hapa Baringo ni moja ya kutamausha. Maboma ya sita yameharibiwa sasa na mafuriko katika vijiji vya Ngambo na Salabani. Wanakijiji wanang'ang'ana angalau kuokoa vichache vilivyosalia.
Mbuzi na manyumba tung'oe ndani ya bahari. Kwa hivyo hata watu wagonjwa hakuna namna, hata hakuna nafasi wa kutoa hiyo watu aende hospitali.
Majuma yaliyopita, hali hii ya Baringo ni sawa na ile ya Budalangi na Nyando, ambapo jumla ya familia 100,000 sasa hazina makao rasmi baada ya makao yao kusombwa na gharika ya mvua. Aidha, ziwa Victoria limejaa pomoni na kuongezea sintofahamu miongoni mwa wenyeji ambao wanahofia huenda hali yao ikawa tete zaidi.
We have cleared off forest from escarpments, hilltops, and also from the slopes, really aggravating the effects and consequences of heavy rainfall.
Masinga is 1058 meters above the sea level. When we were here last week, it was 1057.86. So you can see the water levels are still high. Therefore, we still appeal to the people who are close to River Tana that they need to move to the safety areas so that their lives are not endangered. Likewise to the western
Suala ambalo linachangia kuwepo kwa maafa ya gharika kila msimu wa mvua ni ujenzi wa mitaro mibovu ambayo inabomoka punde tu mafuriko yanapoanza.
Budalangi, it is true the dikes which have been there in terms of response have actually not been permanent, and that is why currently they've been washed off.
Kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya anga, mvua itaendelea hadi mwezi Juni, maafisa wa serikali wakiahidi msaada kwa waathiriwa wa mafuriko. Wito wa maelfu ya Wakenya ni kuwa serikali iweze kuchukua msimamo dhabiti na kutekeleza mikakati itakayozuia maafa yanayotokana na mafuriko. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.